Jambo na karibu katika makala ya Kandili la Sauti, dakika 30 za kuangaza na kumulika sehemu ya habari na matukio muhimu yaliyojiri na kuchomoza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyatazama katika wasaa huu kwa siku ya hii leo. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT, Balozi Profesa Costarisky Mahalu amefanya ziara ya kikazi barani Ulaya kukuza mashirikiano na vyuo mbalimbali barani humo. Wanazuoni kutoka ndaki ya Mtakatifu Agustino wameshiriki katika kongamano la kutoa maoni katika maboresho ya sera ya mambo ya kigeni.
Linalofuata ni la mwisho, ni swala la kutengeneza image ya Tanzania, to brand our country. Kiswahili kinaweza kikatumika vizuri sana.
Na hapo baadaye tutatupia macho kufana kwa bonanza la michezo kwa wafanyakazi wa ndaki ya Mtakatifu Agustino, mchezo wa soka ukikosa mbabe.
Kidogo hard fair, kwa sababu kuna baadhi ya player wangu walikuwa wanafanywa foul, lakini refa hatoi kadi.
Lakini mchezo ulikuwa mgumu kiupande wetu kwa kipindi cha kwanza, kwa sababu tulianza pungufu.
Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa SAUT Digital, ni matumaini yangu umeshinda ukiwa mzima na buheri wa afya kabisa, na pengine kama afya imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akuafu uweze kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu katika dakika 30 za kuangaza na kumulika sehemu ya habari na matukio muhimu yaliyojiri na kuchomoza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Mwenyeji wako naitwa Martin Nyoni. Kwa niaba ya wote ambao utapata nafasi ya kuwatazama katika wakati huu, niseme twende pamoja hadi tamati na tuanze simulizi ya habari tulizokuandalia kwa wakati huu. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Balozi Profesa Costarisky Mahalu, hivi karibuni amefanya ziara ya kikazi barani Ulaya yenye lengo la kukuza mashirikiano kati ya SAUT na vyuo mbalimbali vilivyomo barani humo. Mwanahabari wetu Samuel John anatusimulia kwa mapana zaidi.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT, Balozi Profesa Costarisky Mahalu yupo katika ziara ya kuimarisha ushirikiano kati ya SAUT na baadhi ya vyuo vikuu katika mataifa ya bara la Ulaya. Profesa Balozi Mahalu ametembelea mataifa ya Switzerland, Italia na Ujerumani, ambapo akiwa Geneva, Switzerland, alipata mapokezi kutoka kwa mabalozi wa Tanzania Daktari Abdalla Saleh Possi na Hayois Anderson Tem, ambao walimpatia ushirikiano uliomwezesha kukutana na wakuu wa vyuo mbalimbali vya ufundi ambao wameahidi kuanzisha ushirikiano na kitivo cha uhandisi cha chuo hicho. Akiwa Roma, Italia, Balozi Profesa Mahalu alipata mapokezi kutoka kwa wafanyabiashara ambao walitengeneza nao urafiki na ushirikiano alipokuwa balozi wa Tanzania nchini humo, ambapo wameonyesha nia ya kufanya kazi na SAUT kwa kuanzisha ushirikiano na vyuo vitatu vya ufundi vilivyopo Italia. Akizungumza na SAUT Digital, Profesa Balozi Mahalu amesema kuwa wanatarajia kuanzisha ushirikiano na Chuo Kikuu cha Sapienza kilichoko Roma, Chuo Kikuu cha Siena na Chuo Kikuu cha Torino. Amesema vyuo hivyo vinapenda kushirikiana na idara ya Kiswahili ya chuo cha SAUT. Pia Balozi Profesa Mahalu ameongeza kuwa katika ziara hiyo atatoa mihadhara kuhusu Afrika na namna ya kupata elimu ya sheria. Katika hatua nyingine, akiwa katika jiji la Freiburg, Ujerumani, vyuo vya Vechta na Bremen vimeahidi kuendeleza ushirikiano na chuo cha SAUT kwa kutoa mafunzo kwa walimu wa elimu ya msingi na sekondari na kuanzisha ushirikiano wa kutoa mafunzo kwa walimu wa hesabu na masomo ya sayansi kama vile biolojia, fizikia na kemia. Ameeleza kuwa ushirikiano huo utakisaidia chuo cha SAUT katika uanzishaji wa kozi za masomo ya sayansi. Aidha, SAUT kupitia idara ya historia inatarajiwa kuimarisha ushirikiano huo kupitia tafiti za pamoja, ambapo vyuo hivyo vimeonyesha shauku ya kutaka kufanya tafiti za pamoja na SAUT kupitia idara yake ya historia.
Naam, ni simulizi ya mwanahabari wetu Samuel John inatupa nafasi ya kusonga mbele kwa habari nyingine tulizokuandalia. Wanahabari nchini wametolewa wito wa kuandika habari zenye kuleta tija kwa jamii. Wito huo umetolewa katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari yaliyoandaliwa na idara ya mawasiliano ya umma na uandishi wa habari ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT, kampasi ya Mwanza. Mwanahabari wetu Cecilia Mkini anasimulia zaidi.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza, afisa taaluma mkoa wa Mwanza Jovita Mombeki amewapongeza waandishi wa habari kwa kazi wanayoifanya kwa kuelimisha na kuhabarisha jamii. Aidha, Jovita amesema kuwa waandishi wa habari wana mchango mkubwa katika jamii, kwani wanasaidia kutoa taarifa za masuala mbalimbali ikiwemo yale yanayohitaji kuchukuliwa tahadhari kama mvua kubwa na madhara yake.
Lakini kadri ambavyo sisi wenyewe tutakavyokuwa tunajijengea uwezo sisi waandishi wa habari, ulichokiandika ndio tutakachokikuta ndani. Kwa kweli itatuwekea watu watakuwa na uelewa na kuweza kufikisha kile kilicholengwa.
Katika hatua nyingine, Jovita amewaasa waandishi wa habari kuzingatia misingi ya uandishi wa habari ikiwa ni pamoja na kutoa habari zenye tija pamoja na kuzingatia misingi ya uandishi wa habari ikiwemo utu wa watu. Ameongeza kwa kusema kuwa waandishi wa habari wana mwanya wa kuzingatia taarifa wanazozitoa ili kuleta matokeo chanya kwa jamii, lakini pia kuhakikisha wanatumia namna nzuri ya kufikisha habari hizo kwa jamii. Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT, Balozi Profesa Costa Mahalu amewaasa waandishi wa habari kuandika habari zinazohusu utunzaji wa mazingira kwa kuelimisha jamii kuepuka kuwa mstari wa mbele katika kuharibu mazingira.
Waweze kufahamu kwamba mazingira ni ulimwengu. Ukitaka kuwa na ulimwengu mzuri, lazima uyatunze mazingira yako. Lakini vile vile binadamu tumekuwa mstari wa mbele katika kuharibu mazingira. Kwa kuwa kuna vitu vingi ambavyo kwa kweli tunadhani kwamba tunaweza tukapata katika mambo ambayo yanapelekea kuharibu mazingira ili tuweze kupata utajiri.
Kadhalika, mkuu wa idara ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma ndani ya chuo hicho, Okechukwu Chukwuma, amewaasa waandishi wa habari kutoa elimu kwa jamii juu ya njia za kuzichukua ili kukabiliana na janga la mabadiliko ya mazingira kwa ujumla.
They have a responsibility to
Wanao wajibu wa kuchangia katika jamii kwa njia tofauti tofauti, na njia mojawapo wanayoweza kuchangia katika jamii ni kutoa taarifa zinazohusu mazingira. Na ni kwa namna gani wanatoa hizo taarifa za mazingira? Ni kwa kutoa uelewa kwa watu juu ya njia wanazotakiwa kuzichukua kwa ajili ya kutunza mazingira.
for the preservation of the environment.
Maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari hufanyika tarehe 3 ya mwezi wa 5 kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka 2024 ni uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Mimi ni Cecilia Mkini wa SAUT Digital.
Ni taarifa ya kwake Cecilia Mkini inatupa nafasi ya kupata mapumziko mafupi. Tafadhali usiondoke kando mwa runinga yako, tarejea hapa kukupa simulizi ya matukio mengine muhimu tuliyofumbata katika wasaa huu. Na mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti, shukrani sana kwa wewe ambaye umesalia nasi kwa mara nyingine, tukizidi kukupa simulizi ya habari na matukio muhimu yaliyojili na kuchomoza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino Tanzania. Tusonge mbele kwa taarifa nyingine tulizokuandalia. Wanazuoni kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza wameshiriki katika kongamano la kutoa maoni juu ya maboresho ya sera ya mambo ya nje ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku wakikazia mkazo kuboreshwa kwa sekta binafsi ya ndani pamoja na kujenga umajumui wa Afrika. Nimekuandalia simulizi hiyo kwa mapana zaidi.
Tutafanya kila namna inayowezekana, lakini kama sekta ya ndani ya nchi yetu, sekta binafsi ya ndani ya nchi haijawa na kampuni zilizo imara na bora, kamwe hapa hatutatoboa kwenye diplomasia yetu.
Ni katika viunga vya jiji la Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, pahala panapofanyika kongamano la tano la wadau kukusanya maoni kuhusu maboresho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Mgeni rasmi katika kongamano hili, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk, anasema sera madhubuti itasaidia kusisimua diplomasia ya uchumi.
Ni muhimu kupata maoni yenu yatakayowezesha taifa letu kunufaika ipasavyo na fursa zinazotokana na ushirikiano wa uwili, yaani ushirikiano baina nchi na nchi, Lakini pia kikanda na ushirikiano wa kimataifa, na hasa utekelezaji wa dhana ya diplomasia ya uchumi kupitia makongamano kama haya.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza na mkuu wa wilaya Ilemela Hassani Masala anasema maboresho ya sera hii yatasaidia kusisimua shughuli za uchumi katika mkoa huo ulio kando kando ya Ziwa Victoria na kupakana na mataifa mama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ndugu washiriki wa kongamano, mkoa wa Mwanza ni eneo muhimu kimkakati kwa nchi yetu kwa kuwa umepakana na nchi jirani za Kenya na Uganda, na pia ni mkoa ambao una mwingiliano mkubwa wa kibiashara na nchi za Rwanda na Burundi. Kwa muktadha huo, mkoa wa Mwanza ni kitovu na lango la biashara kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Akizungumza katika kongamano hilo la siku moja, naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anaweka bayana msingi wa serikali kufanya maboresho ya sera hii.
Sura au image ya Tanzania nje, katika mataifa ya nje, itatambulika kupitia sera zake, na moja kati ya sera ya msingi sana ni sera ya mambo ya nje.
Kongamano hilo lililowashirikisha wadau mbalimbali na baadhi ya wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Campus ya Mwanza, Profesa Isa Msioke anasema kuwa ni vyema maboresho hayo yakazingatia kukuza uchumi wa Afrika.
Ili tutimize malengo yetu, tunahitaji uzalendo tuweze kufanikiwa katika hili.
Kwa upande wake, mhadhiri Daktari Dolphin Kesi anasema ni wazi sera hiyo ikajikita zaidi katika kutafuta fursa za ajira kwa vijana nje ya nchi.
Linalofuata ni la mwisho ni swala la kutengeneza image ya Tanzania, to brand our country. Kiswahili kinaweza kikatumika vizuri sana.
Naye afisa mahusiano msaidizi kutoka SAUT Bwana Wilfred Medad anasema maboresho ya sera ya mambo ya nje ni vyema yakaenda sawa na uboreshaji wa sekta binafsi ya ndani na kuipa nguvu zaidi.
Nishauri tu kwamba tuanze na sekta binafsi za ndani zikuzwe inavyostahili. Mwekezaji wa nje anapokuja, kuwa na mashirikiano makubwa na kampuni zetu. Hii itatufanya Watanzania walio wengi kufikia yale malengo na uchumi wa nchi yetu utakuwa.
Hii ni mara ya kwanza kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya maboresho ya sera yake ya mambo ya nje baada ya miaka 23, huku ikisisitiza zaidi katika kuwekeza katika diplomasia ya uchumi na kutokufungamana na upande wowote. Naam, tuipe kisogo simulizi ya habari hiyo na tusonge mbele kwa habari nyingine ambazo tumekuandalia. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Mwanza, Kamila Labani, ametoa wito kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na elimu ya kati kuchukua tahadhari wanapokwenda kutembelea katika fukwe za Ziwa Victoria, kutokuogelea huko kutokana na kutokuwa na vifaa vya uokozi. Mwanahabari wetu Joseph Gervas anasimulia zaidi.
Hali ya huzuni na majonzi imetanda katika nyuso za wanafunzi na baadhi ya wananchi katika mtaa wa Swea uliopo ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza mara baada ya mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa kitivo cha ualimu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Behewa Kuu la Mwanza, ndugu Boazi Sanga Edmund kupoteza maisha baada ya kuzama katika Ziwa Victoria siku ya Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu. Shuhuda David Thomas Lamek ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kitivo cha ualimu katika chuo cha SAUT ameeleza kuwa Boazi Sanga alikwenda na rafiki zake ziwani hapo kwa lengo la kupiga picha na kuamua kuogelea, ndipo umauti ulipomkuta.
Mwanafunzi mwenzetu alitoka maeneo ya hostelini kwake alipokuwa anaishi, akaja maeneo ya ziwani, mtaa mmoja unaitwa Swea. Baada ya kufika, walianza kupiga picha kwa ajili ya location, lakini baada ya hapo kupiga hizo picha wakaamua kuoga. Akavua nguo zake na kwenda kusimama sehemu ya kulikuwa na jiwe. Alivyosimama pale ndipo aliteleza, maana lile jiwe lilikuwa tayari limeshatengeneza utando. Hivyo basi baada ya kuteleza, wale wenzake waliokuwa naye hawakujua kuogelea na hawajui kuogelea, kwa hiyo alikosa msaada, hatimaye akawa amezama majini. Lakini baada ya hapo taarifa zilitoka, uongozi wa mtaa ulifika mapema, vile vile serikali ya wanafunzi SAUTSO ilifika, lakini vile vile pia na jeshi la polisi upande wa zimamoto na uokoaji walifika kwa ajili ya kutoa msaada. Ndipo iliposhindikana kwa sababu kulikuwa na giza, pia maji yalikuwa ni machafu kutokana na kiwango kikubwa cha maji ambacho kimeongezeka baada ya hizi mvua kunyesha.
Kwa upande wake, mlezi wa wanafunzi katika chuo cha SAUT Jafet Njaule amesema wao kama viongozi wataendelea kutoa elimu kwa wanafunzi wote juu ya hatari ya maeneo hayo ya ziwa.
Haya yanayotokea, lakini tunazidi kuendelea kutoa elimu kwa vijana hawa kwamba maeneo kama haya ni hatari. Kwa hivyo ili kila mara wawe makini na wasisogelee maeneo haya.
Naye mlezi msaidizi wa wanafunzi katika chuo cha SAUT Libelatius Ndegeulaya amewasisitiza wananchi wote wa maeneo ya ziwa kuchukua hatua mahususi za kuwakemea au kutoa taarifa katika uongozi wa chuo pindi wanapowaona wanafunzi wanaoingia katika maeneo hayo ya ziwa.
Unaweza kuwa unamueleza pengine akakujibu ndivyo sivyo. Usisite kumfikisha chuoni. Tuambieni chuoni, huyu mwanafunzi sasa anahitaji huduma ya ziada. Tuambiane. Lazima wakati kwenye mambo mengine ambayo ni serious tuwe serious. Tuwe wakali. Kwa wazazi, ndugu zangu, msiogope kuchukua hatua. Kama mtu anakaidi kwenda kwenye hatari kama hivi, anakwenda yeye kama yeye, lakini baada ya hapo ni hatari ambayo inatuzunguka jamii nzima. Kwa hivyo tuchukue hatua, tusiogope kuchukua hatua.
Ndegeulaya ameendelea kuwasisitiza wanafunzi kuwa makini na maeneo hayo ya ziwa na kwa kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake kwa kuwekana wazi juu ya hatari ya maeneo hayo.
Wanafunzi, najua mpo hapa pia. Hebu tuwe mabalozi kwa wenzetu kule. Kuna wenzetu mpaka sasa hivi hata hawajajua kinachoendelea sababu ya idadi yetu na mtawanyiko wetu. Lakini kila mmoja darasani kwake, hebu chukua nafasi walau tujaribu kuzungumzia haya mambo. Tuyaweke bayana kabisa. Kwenye orientation najitahidi tunazungumza sana juu ya swala hili. Lakini baada ya hapo hakuna anayechukua hatua. Kwa hivi ni waombe kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake ili tuweze kufikia malengo yetu wote.
Pia Njaule ametoa shukrani za dhati kwa wakazi wote wa eneo hilo kwa kutoa ushirikiano wao juu ya kufanikisha zoezi hilo la uokoaji.
Na wenyeji wa hapa kwa jitihada zao kubwa ambazo wamezifanya katika kushirikiana na sisi ili kufanikisha zoezi hili liweze kufanikiwa. Tunashukuru sana.
Kufuatia tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza, Kamila Labani, ametoa rai kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu mkoani Mwanza kuacha kwenda kuogelea katika maeneo wasiyoyafahamu kwani ni hatari kwa maisha yao.
Hata hivyo, tunatoa rai kwa watumiaji wote wa Ziwa Victoria na wengine wote wanaotumia vyanzo vya maji ikiwa pamoja na mabwawa maalum ya kuogelea kwa jina la swimming pool na maeneo mengine yote kuwa makini, lakini tuwe makini sana tunaotumia Ziwa Victoria kwa sababu kuna maeneo mengine yana miamba, maeneo mengine yana mapango, lakini hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosoma vyuo vikuu mkoani Mwanza, tunatoa rai kwao pia kwamba tusiende kuogelea kwenye maeneo tusiyoyafahamu, kwa sababu kwanza hatuna vifaa vya uogeleaji, vifaa vya usalama, lakini vile vile taifa linatuhitaji, familia zetu zinatutegemea na jamii tunazotoka zinatungoja turudi kwa ajili ya kuzitumikia. Tuwe makini sana pamoja na vitu hivi ili tuendelee kuwa salama tunapokuwa tunakaa kwenye jiji la miamba.
Mimi ni Joseph Gelvas wa SAUT Digital.
Ni mwanahabari wetu Joseph Gervas anatupa nafasi ya kusonga mbele kwa taarifa nyingine. Wito umetolewa kwa wageni kutoka nje ya bara la Afrika kuwa na mtazamo chanya juu ya bara hili ambalo linazidi kukua kwa kasi kwa siku za usoni. Wito huo umetolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Balozi Profesa Costarik Mahalu. Mwanahabari wetu Rebecca Barnaba anasimulizi zaidi.
Ni katika ofisi ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Campus ya Mwanza. Balozi Profesa Costarik Mahalu anakutana na kufanya mazungumzo na kuwakaribisha wanafunzi 7 kutoka chuo cha Western Ontario cha nchini Canada.
Enjoy what you can enjoy, have a lot of time of exchanging with your colleagues.
Furahieni mtakayojifunza hapa na kubadilishana na wenzenu, kwa sababu hii ni fursa kwenu kuwajua vijana wa Kitanzania, kwa sababu mnapowaona vijana wa Kitanzania hapa ni sawa na kuwaona vijana wa Kiafrika.
And I think this is an opportunity for you to know the Tanzanian youth. When you see the Tanzanian youth here, you are seeing the African youth. So you can enjoy, have a lot of time of exchanging with your colleagues.
Hivyo kupitia wao mnaweza kujua mambo mengi yanayohusu jamii za Kiafrika, utamaduni, watu, chakula, mazingira na mengine mengi.
And I think this is an opportunity for you to know the Tanzanian youth. When you see the Tanzanian youth here, you are seeing the African youth. So through them you can understand quite a lot as far as Africa is concerned. The culture, the people, the food, the environment, and so on and so on and so on.
Wanafunzi hao wanapokelewa chini ya idara ya utalii na ukarimu kwa lengo la kujifunza masuala ya usimamizi wa biashara.
So let me take this opportunity to wish you all the best.
Nachukua nafasi hii kuwatakia kila jema.
With you in all the other, I am always with you in all the other.
Wakati wote tutakuwa pamoja nanyi hapa na mnakaribishwa kuja kunitembelea wakati wote.
My door is open.
Ujio wa wageni hao unazidi kutanua mbawa za SAUT katika ushirikiano wa kimataifa na vyuo vingine ulimwenguni. Balozi Profesa Costarik Mahalu anatumia nafasi hii kukinadi vyema Kiswahili kwa wageni.
That's all. Nashukuru sana. Karibuni sana. Naona Kiswahili chenu ni kizuri. Nimefurahi kusikia mnaongea Kiswahili. Nafahamu mwalimu wa Kiswahili anajitahidi. Au sivyo? Kwa hiyo nashukuru sana.
Huu ni mwendelezo wa SAUT kupokea wanafunzi wa kimataifa kuja chuoni hapa kwa ajili ya kusoma na hata kufanya utafiti chini ya shule, vitivo na idara zilizopo katika chuo hiki chenye historia ya kuvutia. Mimi ni Rebecca Barnaba, Kandili la SAUT.
Na mtazamaji, nipo mbele ya lango kuu la kuingilia ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Ni ruhusu nimeze mate kwa sekunde kadhaa. Tukirejea tutakuja kuhitimisha sehemu ya habari na matukio tuliyokuandalia. Tafadhali usibanduke kando mwa runinga yako. Na mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti, wacha ni kuibie siri, na kwa kuwa na kuibia sasa haitakuwa siri, itakuwa ni dhahiri. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kitashiriki katika maonyesho ya taasisi za elimu hapa nchini ambayo yanaratibiwa na Wizara ya Elimu. Mwaka huu shughuli itakuwa pale jijini Tanga kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe ya 31 mwezi huu wa tano. Tutakuwepo hapo, usikose kututembelea katika banda letu. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kwa wakati huo. Una nini zaidi ya kujiunga na familia hii kubwa ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza. Tuhitimishe sehemu ya habari tulizokuwa nazo kwa wakati huu. Bonanza la michezo kwa wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza limefanyika huku ikishuhudiwa michezo mbalimbali, mchezo wa soka ukiwa unakosa mbabe. Mwanahabari wetu Jonas Remi anasimulia zaidi.
Afya ni moja ya nguzo muhimu katika maendeleo ya mwanadamu yoyote ulimwenguni, ikichagizwa na mwanadamu kupata chakula chenye virutubisho mahususi kwa mwili kuimarisha kinga yake dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na yasiyokuwa ya kuambukiza, kama wataalamu walivyotilia mkazo. Ndivyo furaha na umoja inavyokadiriwa kuwa chanzo cha kukua kwa taasisi yoyote ile hapo ulimwenguni. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali katika mitandao ya kijamii, furaha inayo nafasi ya kubadili maadili ya kikazi na afya ya mfanyakazi mwenyewe. Utafiti kutoka Oxford wa mwaka 2019 uliochapishwa katika jarida la The Forbes uliolenga kuangazia mahusiano baina ya taasisi na furaha ya mfanyakazi wake unaonyesha ikiwa furaha humfanya mtu kufanya kazi vizuri na kufanikiwa zaidi ya asiyekuwa na furaha. Licha ya kutumia nguvu na akili nyingi kujenga taifa la wasomi, wasomi wenye kulifikisha taifa, bara la Afrika na ulimwengu zaidi katika malengo ya pamoja. Nchini Tanzania, kaskazini magharibi mwa jiji la Mwanza, katika moja ya vyuo vikuu na bobezi katika tasnia mbalimbali, hasa tasnia ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT, wafanyakazi wa chuo hiki kwa pamoja wamekumbuka dhana ya furaha mahususi kwa afya yao na taasisi pia, kwani wamejumuika katika uwanja wa michezo chuoni hapo wa Raila Odinga, kuanzia viongozi wa ngazi za juu hadi chini, wakiongozwa na makamu mkuu wa chuo hicho Balozi na Profesa Costarik Mahalu. Katika mkusanyiko huo, michezo mbalimbali ilishika hatamu, ambapo wataalamu hao katika ngazi mbalimbali walipata wasaa wa kukimbia mbio fupi kwa wenyeji wa mikimbio, yaani riadha. Na hapo mwanadada Antusa Adelade kama alivyoshinda katika kukimbia na gunia, pia hakubaki nyuma hata chembe katika riadha kwa kuwa kinara pia wa mbio hizi za mita 100. Furaha haikuishia hapo, ilikita mizizi hadi kwa wataalamu wa kuvuta kamba. Siku hii ya kipekee iliyochukua karibu nusu ya siku nzima, furaha ya siku hii ilifika hadi miongoni mwa wanasoka wa kike, kwani nao walipata nafasi ya kipekee na adhimu ya kuonesha ufundi wa miguu yao katika soka kwenye uwanja huo wa Raila Odinga. Katika moja na mbili kubwa zaidi baada ya tambo za muda mrefu zilizokuwa zikiishia ndani ya majengo yaani ofisi na kwenye magrupu ya WhatsApp, hatimaye ulipigwa mtanange wenye msisimko wa aina yake baina ya wafanyakazi wa chuo hiki kutoka jengo la utawala dhidi ya wafanyakazi ambao ni walimu chuoni hapo.
Kwa mzuri kama ulivyoona. First half tumepossess mpira mwingi, tumefunga goli, lakini kipindi cha pili kidogo imetokea changamoto. Wa player yangu wamejisahau kidogo. Jisahau kidogo, badala ya kuzuia tumeachia, wameweza kusawazisha goli.
Mtanange huo ulitupiwa jicho kwa karibu kutokana na timu hizi mbili kuwa na uhasimu wa jadi unaopatikana kutokana na ujirani wa majengo yanayohusisha ofisi za timu hizi, lakini pia kutokana na ukweli kwamba licha ya kuwa desturi mechi hii hutokea baada ya kitambo kidogo.
Mchezo umesha salama, wachezaji wangu wote hawajapata majeraha, lakini mchezo ulikuwa mgumu kiupande wetu kwa kipindi cha kwanza, kwa sababu tulianza pungufu, nilianza na wachezaji kama 8. Kwa mchezo ulikuwa mgumu mpaka tukaruhusu goli moja, lakini pia niwapongeze wachezaji wangu kwa moyo wa kupambana, kwa sababu walipambana hivyo hivyo. Ila kipindi cha pili tuliweza kuongeza nguvu, wachezaji wawili waliingia na walipambana, tukaweza kurudisha goli. Ila kikubwa mchezo ulikuwa mzuri mzuri kabisa.
Uwanja ulinena kama si kuwa na mashabiki waliojitokeza kwa wingi wakiwa ni wafanyakazi wa chuo hiki na wanazuoni kutoka vitivyo mbalimbali. Unaweza duaa kwa nini wanazuoni katika hafla ya wafanyakazi, lakini ukweli ni kwamba yote yanatokea kutokana na namna makundi haya yanavyoishi kwa heshima, utu, kuvumiliana katika taabu na raha, na hata kusaidiana pindi wanapohitajiana. Yote 9-10 ni tambo za timu hizi mbili kuambulia bao 1-1 kila mmoja, mabao yaliotupiwa kambani na Amilifosi kwa upande wa utawala na Bazili Nduna kwa upande wa walimu, hivyo kulazimu mchezo kukosa mshindi, hatua iliyofanya mzani wa furaha kuwa sawa kwa timu zote mbili. Mimi ni Jonas Remi wa SAUT Digital.
Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyofana katika bonanza la wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza. Na simulizi hiyo inanipa nafasi ya kuweka nukta katika makala haya kwa siku ya kileo. Kabla ya kusema kwa heri, wacha ni kutajie wale ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika maandalizi ya wasaa huu kwa siku ya kileo. Kwa upande wa wapiga picha alikuwa ni Martin Michael pamoja naye Dennis Samora, kusaidiwa kwa ukaribu kabisa naye Jonas Remi, kusababisha picha zimekuja kwa muonekano wa angavu kabisa. Katika swala la mwanga ameweza kusimamiwa na jopo zima ambalo lipo nyuma ya kamera. Hapo baadaye kidogo nitakuonyesha. Msimamizi mkuu wa matangazo haya ni Samuel John. Mimi naitwa Martin Nyoni. Nikwambie mengi yanafuata hapa tukiwa tunaelekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa makala ya Kandili la Sauti. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.